طوبى لمن حفظ الكتاب بصدره فبدا وضيئا كالنجوم تألقا.
Bismillah, salatu wassalamu ala rasulillah. Tunakutana ndugu yangu katika halaka ya nne, vipi tutanufaika na Qur'ani? Tumesema ya kwamba Qur'ani ni uti wa mgongo, ni uti wa mgongo wa imani ya Muislamu. Na kwa ajili hii tunaona Allah subhana jalla jalalu ameitaja Qur'ani kwamba ni roho. Allah subhana jalla anasema kadhalika anzalna ilaika ruhan min amrina, na hivyo ndivyo ambavyo tumekuteremshia roho kutokana na amri yetu, yani kwa amri yetu. Na roho hapa imekusudiwa ni Qur'ani. Kwa hivyo kuwa na fikra ya Kiislamu, mtu kuwa ni Muislamu, mtu kufanya taamuli za Kiislamu na kuishi na kuwa ni Muislamu bila ya kuwepo kwa hii roho ni jambo ambalo haliwezekani. Na kwa ajili hiyo ndio amesema baadhi ya maulama, innal fikra alislami, hakika fikra ya Islam ambayo itakuwa imetajannab, imejiweka mbali na Qur'ani, karajulin yamshi wa huwa mafrughun min ad-dami, ni kama mtu anatembea hali ya kuwa ameondoshwa damu katika mwili wake. Na Muhammad Iqbali miongoni mwa wanachuoni wakubwa kabisa wa Kiislamu aliyokuwa akiishi India, akawa anasema ya kwamba al-Qur'anu laysa kitabin fahasb, Qur'ani sio kwamba laysa kitaban fahasb, sio kwamba ni kitabu tu basi, lakini al-Qur'an idha dakhala ala shakhsin taghayyara wa taghayyara al-alamu ma'ahu, Qur'ani ikiingia kwa mtu atabadilika na utabadilika ulimwengu pamoja naye. Njoo pamoja nami katika halaka ya tano tutazame ni namna gani Qur'ani ilivyobadilisha iliyopita kabla yetu, ili tujue kutaamali pamoja nayo. Barakallahu fikum, faidika na mawaidha Abu Muslim.
يا أمتي القرآن حبل نجاتنا، فتمسكي بعراه كي لا نغرق.